Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Paula, mwanaye Paula. Tunafahamu Kajala Masanja bwana, kwa mara nyingine tena kwa sababu hii kitu amekuwa akizungumzia mara kwa mara katika maelezo tofauti tofauti kwamba bwana kuhusiana na skendo ya yeye pamoja na Paula kushare bwana. Unaona bwana, kitu ambacho kiukweli mpaka leo Kajala Masanja imeshabakia ni pigo kubwa sana katika maisha yao, na mara nyingi waga akikumbuka kuhusiana na hili sakata hii skendo, waga anatokwa machozi kwa sababu ni laana na nini. Siku moja alishaga wahi kuzungumza, ilikuwa ni kwenye ile reality show yao. Alidai kwamba marafiki zake Paula wanakuwa wanamwambia kwamba ile ni laana na itamtafuna Paula hata katika uzao wake, yani haitatubakia kwake kwamba yeye ndo alishare bwana na mama yake, bali hata watoto wake pia Paula watashare bwana na Paula, wajukuu zake Paula watashare bwana na mama zao. Kwa hiyo ile ni laana ambayo itatembea uzao mpaka uzao. Unaona bwana, generation to generation. Sasa akiambiwa vile na marafiki zake Paula anakuja anamwambia pia mama yake kwamba bwana, marafiki zangu wananiambia hivi na hivi kwamba bwana ni laana ile na itanira mimi pamoja na uzao wangu wote. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kimeshabakia kuwa pigo kwao. Na Kajala Masanja bwana amekuja tena na kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Alikuwa akifanyiwa hapa interview, ilikuwa ni siku ya birthday yake, na alifanyiwa hapa interview na kwa pia amegusia tena hilo swala, ambapo Kajala Masanja anasema hivi.
Hata Paula mwenyewe kinamboa sana kusemaga kwamba mi na Paula tumeshare amewahi kudate na Amo. Ni kitu ambacho kinamuumiza hadi kesho kutwa. Yaani kwa sababu sio kitu cha kweli na hajawahi kufanya, hakijawahi kutokea. So kinamuumizaga, yani anakaga hivyo ananiambia yani, mama hichi kitu kinaniumiza. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima, naweza nikapotezea, lakini mpaka mtoto akiwa yani anakaa akiona comment za watu afu akikufuata kwambia, maana yake ni kinamuumiza mara mbili. So najisikia vibaya sana kwa ajili yake.
Watu wamekuwa Unaona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Kajala Masanja bwana amezungumza kwamba bwana kiukweli anajisikiaga vibaya sana pale ambapo anakuwa anaona vitu kama hivyo vinakuwa vinaendelea, kwamba bwana Paula anahusishwa yeye pamoja na Harmonize kudate. So leo amekanusha, lakini siku zingine aga anatoa maelezo ambayo kama anakubali, kwa sababu anasema Harmonize alinichanganya mimi na mtoto wangu mara. Okay, sawa, lakini ndo hivyo kadai kwamba si kweli bwana, si kweli. Sasa kama si kweli inakuwaje? Paula anakuwa anaambiwa na marafiki zake kwamba bwana hiyo laana itakula mpaka na maishani mwako pote na kizazi chako chote, alafu na Paula naye anakuja anaumia anamwambia na mama yake. Okay, sawa. Hatujui nini ambacho kiliendelea, lakini Mange Kimambi alisema ni kweli Harmonize alianza kwanza kudate na Paula kabla hata ya Kajala Masanja kudate naye. Ilikuwa ni mwaka 2018. Harmonize ndo alianza kudate na Paula kabla ya Kajala Masanja kuanza kudate na Harmonize. So hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kwa kutoa ushahidi wa kwamba kwenye ile video ya Harmonize anamuonesha uume wake Paula, ni anasikika Harmonize anamwambia kwamba kwa sasa hivi niko bora zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo maana yake kwa maneno hayo it means kwamba walishagawahi kudate na wakaachana. Sasa hivi tena ndio maana Harmonize anamwambia kwamba bwana sasa hivi niko bora, niko bora na utapata furaha zaidi ya ulizokuwa unazipata pale awali. Okay, huyu akaja akasema mpumzisheni jamani, huyu mtoto hajawahi kudate wala kushare mume na mama yake. Akaweka emoji ya kucheka akasema hamna jamani, ila kwenye hili wacha ninyamaze, sina la kusema. Akamtagi pale rafiki yake akasema hebu naomba uongee lolote. Kwa hiyo huyu hapa inaomba ni kwamba yeye pia amepata wasiwasi kwamba mbona kama Kajala Masanja sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba wamwache Makonde afanye muziki bwana, sio kila siku kumwongelea. Mama Paula haja move on tatizo. Huyu akaja akasema kwamba wewe naye hebu acha ongee, ingelikuwa mtoto wako ungefurahia. Anasema kwamba saa nyingine hebu utumie akili kidogo na sio makamasi. Huyu akaja akasema kwamba aongee nini dada, Sasa nyie mna msaada gani na maisha yake au ndio mawakili? Anasema kwamba hebu mwacheni Makonde wetu bwana, kama aliachwa akaomba msamaha akajipeleka mwenyewe na mtoto wake, alitegemea nini? Yakaja akasema kama angekuwa mama anayejiheshimu asingethubutu kuongea kama hivi kwenye vyombo vya habari, kwani Paula ni mtu wa kwanza kusema vibaya. Hivyo mwingine pia kusemwa vibaya, okay. Mwingine pia akaja akasema mbona mama Abi aliongea au yeye mtoto, mbona mama Kimbo aliongea pia yeye ni mtoto. Anasema kwamba uchungu wa mwana anayejua ni yule aliyemzaa, lakini pia Kajala Masanja ana haki ya kuongea anachojisikia. Anasema kwamba ili kuweka mambo sawa. Anasema kwamba watakaosikia wasikie, wakuelewa waelewe. Kama nyie ambao mnabaki na uelewa wenu mbaki nao. Unaona bwana. Huyu akaja pia akasema kwamba ana haki ya kuzungumza, but aongee akiwa ni mzazi mwenye maadili. Maana Kimbo ashawahi kwamba mama Kimbo ushawahi ona ako na mavazi kama ya Kajala Masanja. Anasema kwamba mama Abi ulishamuona pia na mavazi kama ya Kajala Masanja, but Kajala umeona mavazi yake ambayo ameyavaa and hatukatai asiongee, but anasema kwamba je, amejitafakari yeye na mtoto wake wanakosea wapi? Cause yeye hana maadili, alafu kama ana uchungu na mwanae anatakiwa amfunde, kumfunda na kumweleza kuwa anatakiwa achague njia sahihi. Kama amfundi anatuletea ya nini? Huku kina Abi tunajua ni wanafanya muziki. Umeshawahi kusikia wako na maskendo ya kudeti huyu na huyu, alafu hapo hapo mnataka tukae tumtetee Paula awe. Anasema bora nitetee nafsi yangu na kwamba na ile kwamba na ule moto wa milele kwa kuogopa kuwatetea watu ambao hawataki kushauriwa. No.